Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, napenda nitumie fursa hii kuhabarisha ya kwamba tarehe 13 mwezi wa 5 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 kutakuwa na mlipuko mkubwa wa mahubiri yatakayorushwa huko Kihonda, Morogoro. Tunaita kwa jina maarufu Net Event. Ni mahubiri ya hadhara yatakayokuwa yakirushwa katika vyombo vya habari. Na kwa sababu hiyo, jimbo la Tanzania Rift Valley Field tunataka tujiandae kikamilifu kuhakikisha kwamba tumeweza kushiriki katika mahubiri haya katika maeneo yetu ya jimbo ambayo yanachukua mkoa wa Arusha, Manyara na Singida. Tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa 5 kutakuwa na mkutano wa maandalizi utakaofanyika Buruka, kanisa la Waadventista wa Sabato pale Arusha. Mkutano huu utawahusu wainjilisti walei, wakuu wa huduma binafsi, wazee wa kanisa na wachungaji wa mitaa. Hawa tunataka kuandaa ili kuwezesha kuwepo na vituo vya kutosha vitakayoambatana na mkutano wa Net Event Kihonda. Tunahitaji kila kanisa liwe na kituo zaidi ya kimoja, tukiwa na imani ya kwamba kuna makanisa makubwa kwa jiografia mahali makanisa yalipo, wanaweza wakaweka kituo zaidi ya kimoja, au makanisa yenye makundi ambayo pia yanaweza kawa na vituo. Vituo vinapaswa viwekwe mahali ambapo ni mazingira rafiki, lakini tunahitaji vituo hivi viwe na wasimamiaji, visiwe tu ni vituo visivyokuwa na mkakati. Tunahitaji watu watakaohudumia vituo hivi. Kwa hiyo ninawasihi wachungaji walioko mitaani, tuhimize tarehe hiyo 3 mwezi wa 5 hadi tarehe 7 kuhakikisha kwamba walei waje katika mkutano huo, wazee wa kanisa wahudhurie katika mkutano huo, wakuu wa huduma binafsi wahudhurie katika mkutano huo, ili tuwe na vituo vyenye ufanisi, vyenye mafanikio. Kumbuka tuko katika moto wa kuongeza washiriki mara mbili zaidi mwaka 2023 hadi 2025. Hivyo tuchukue mkutano huu wa Kihonda kuwa ni fursa ya kuweza kuitikia mwitikio wa kuongeza washiriki mara mbili zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha usikose kuhudhuria. Kumbuka kwamba watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sisi tuna maarifa, tunapaswa tuwasaidie watu wasiangamie kwa kukosa maarifa.
Ninakualika usikose kuhudhuria mkutano huo. Mkuu wa huduma kanisani, mzee wa kanisa, mchungaji, njoo tupange pamoja, tuone namna njema ya kutumia fursa ya mkutano wa Kihonda kwa ajili ya kuwafikia watu ambao hatujawafikia.
Hii semina inakuhusu wewe ili tuweze kupata semina kwa ajili ya maandalizi ya Kihonda Net Event. Karibu sana.
Natumaini kwamba wote mtakuja bila kukosa kwa siku zote hizo tutakapokuwa Burka. Bwana awabariki.